How are you ni watu wangu? Natumai muko wazima, wazima wa moyo na hata wazima wa roho. Na mimi najua nyinyi ni watu wa nguvu sana. Kwanza nawashukuru sana those who tuned in on my live stream. Nasema nyinyi ni watu wa nguvu sana and thank you. We had one of my guests anaitwa Christina. She graced my live stream. Yes, and we thank God for everything. So guys, today it was an emotional day all together. It was a shocking news of Betty Bayo, and also that one shocked me today actually. Nitasema ilinistua sana kwa sababu unajua hatujasikia magonjwa ya Betty Bayo na tulistukia tu ni kama vitu tu boom, yeah. Watu wengi by the way walikuwa shocked about that, and I will start to say condolences to the family of Betty Bayo and her children and the loved one and also the husband. Yes. Yes. Today also we saw Nini video ya Brayo in the Bravo in Paulo in the morning, and it was emotional, kuona vile walikumbatiana na akaweza kumuomba Senior David msamaha. It is not a normal day. It was not a normal day today. I know those video maybe they walikuwa wameitoa maybe jana ama juzi, but it was not a normal day today because seeing such a video, it make me, my heart melt, kuona watu wakisameheana na hata kukaa pamoja, watu ambao walikuwa maadui, like sisi wote tulikuwa tunaona vile walikuwa wanarushiana mavideo, anamrushia mavideo akiwa kule msituni, and now yani ni watu wanaweza kula kwa meza moja, wakasalimiana, wakapeana hug, wakalia pamoja, that is so amazing. Na hivyo ndio Mungu anapenda. Kama vile tu Biblia inatuambia kwamba like hakuna dhambi Mungu hawezi akasamehea. Hata iwe ni dhambi nyekundu kama damu, iwe ni nyekundu kama damu ama iwe inakaa aje, yani Mungu anasamehea. Na hiyo dhambi nyekundu kama damu ni kama hizo tu mtu anamwaga damu yani bila kujua, lakini mtu anakuja on their senses and na anaweza yani kujua kwamba yale alikuwa anafanya ni dhambi, ama anakombolewa katika ile giza, kwa sababu unajua when you are possessed, you do things without knowing that you are doing it, right? Yes, we thank God for you, Paulo. You are loved by many. And we don't remember, hatukumbuki yale ambayo yamepita. Hayo yamepita ipite tu na iende tu kabisa. And also we thank God for seeing Bravo's mother on the set. Tumekuwa na hizo nini makesi nyingi sana, like watu wanakuja, wengine wametumwa kwa studio, wengine wametumwa ndio wakuje sijui nini na nini. And of course lazima tuwe na reason ya kuogopa, like yule ametumwa na shetani, labda ametumwa na mafingumu. But when I saw Paul entering on that door, akaangalia akasema, "What?" Naye mamake akasimama like, "What?" Kila mtu amestuka. That is the reaction actually we were talking about, I think, was it 4 days ago or something? I think we spoke about that last week, like we would like to see the reaction for him meeting the mother for the first time. Unaona? And we saw it, and that was the emotional moment for both of them because hawajaonana kwa hizo miaka 3. And of course mumesikia his mother ni mtu ambaye amekuwa na yani hajakaa vizuri, hata kukula ni shida, anakaa kwa kibanda. And not only that, ako na mtoto wa miaka 4.
And not only mtoto wa miaka 4, pia ako na nini, yani hata mtoto hajui akule nini, hata amemwacha kwa jirani. You know, when I heard that and I say God, yani like ukiona Paulo Bravo ama huyu sasa Paulo sasa, ukiona mtu anapitia mambo mengine kama haya, huyu ni mtoto ambaye ni wa maana sana duniani. Kwa sababu kuna mambo zingine watu wanapitia, yani you have to pass a lot of things, a lot of things ndio Mungu akuweke mahali unafaa, eh? Kwa sababu saizi tu mimi najua mateso tu ni ya muda. Saizi yako kwa jera, mamake ndio huyo, hata hajui mtoto wake anakula nini kama vile amesema. And mimi najua sasa hii kwanza ni familia ambayo itabarikiwa sana. And I loved when they told him like usiende hata kung'ang'ania hiyo shamba ya baba yako, ati uende ung'ang'anie ndio mamako arudi kwa ile shamba, because Mungu anaenda kumpea na vitu mpya. Unaona? Unajua wakati mwingine kubali upoteze ile vitu ambazo hasikupei faida ama hasina faida kwako tena. Kwa sababu unaona saizi akienda kwa ule baba yake aanze kusema like ninataka hiyo shamba kwa mama yangu. Ile shamba ni ya baba yake and he's still alive and they are not together. You see? So babake ako na right ya kukaa na ile shamba. Unaona? Ako na right ya kukaa na ile shamba. Manake wameachana. So ujue hapo itakuwa mfurutano mwingine mkubwa, mfurutano yani ambaye hata haiwezi kaeleweka cause unaona sasa itakuwa like no, nataka shamba ya baba yangu, nataka shamba ya mama yangu. Okay, kijana anaweza gaiwa shamba, yani of course hata kama wameachana, I believe that in our Kenyan culture. In our Kenyan culture baba anaweza gaia vijana wake shamba. Unaona, hata kama ameoa bibi mwingine lazima agaiwe hao kama anaenda kwa bibi mwingine. That is what I know. I don't know how about others. Mimi najua hata sisi, mimi babangu ako na shamba, lakini bado akiwa hai shamba bado ni yake. Ye mwenyewe anaweza sema nataka hiyo shamba niwagawanyishie kila mtu na shamba yake, kila mtu na shamba yake, but that is him. If he want, you know, like if he want kugawia watu hiyo shamba, yani vijana wake shamba, it is possible. But Paul, amini kwamba Mungu chenye anaenda kukubariki nacho ni kikubwa kuliko hicho ambacho unaweza enda kupigania kikuwestie time. So don't waste time there. Kwa nini? Usi waste time kwenda kupigania shamba ama vitu kama hizo. Juu mambo ya shamba, mimi nishapigania mambo ya shamba na ilinipea depression mbaya sana. Na saizi kitu ambacho una need, Paul, you need peace of mind. You need actually to collect, to nini, to collect yourself. You need to collect yourself so that you can start afresh. Okay, uhesabu zile miaka zote zimeliwa na zige, zimeenda hivyo. And mimi najua hata shamba ile ambayo unaweza enda kupigania ndio nini mama yako aweze kupata shamba. Wacha nikwambie, hata labda it is not worthy what God is going to reward you. God is going to give you a big shamba, not only shamba, he is actually going to give you even plot ambazo ziko prime. Okay? So wachana na zile na uambie God, I want to start afresh. I know I have wasted so many years, so many years in my time, but now I want to have this time now, start afresh, and I know I'm going somewhere. Sasa wewe uangalie your mom, tena urudi uangalie your kabro wako katoto kadogo, sijui nimesikia ni katoto kadogo, hey, 4 years. Uko 26. Okay. Uko 26 na katoto kenyu kako na nini na 4 years. Basi mumeachana tena na nini na miaka mingi sana, but all in all, Mungu atakusaidia na Mungu atakupea hekima pia ya kusimama sahi na familia yako. And I can see God is going to bless you with the best, the best of the best, I'm telling you. Yeah, so Yeah, so don't worry and don't shake, because I believe God is going to give you the best of everything. And remember now you have a very big family. You had your mom before that you never hujawahi mfikiria. Ulikuwa na kabradha kako hako kadogo na hujawahi kafikiria, lakini saizi ukumbuke. Saizi mahali umetoka ndio mbali na mahali unaenda ni mbali, na saizi ukumbuke umepata familia kubwa sana. Yes, umepata familia kubwa sana, na hii familia ni kubwa sana. Yeah, familia ni kubwa sana na si local, ni international. Yes, so Paulo, usiwe na wasiwasi na usiwe hata usitamani hizo mali za baba yako. No, usitamani hata kidogo, usitamani. Yani just now start afresh, start very afresh, very afresh, na hizo baraka zako zitakuwa yani baraka ambazo zinaashia fresh, ambazo ziko na nini, hata babako mwenyewe. Na hii video ninatoa, babako mwenyewe atakuja kukutamani. Yeah, that is what I'm saying today is 11th of 11 2025, 2025. So mimi ile kitu ninaweza nikasema ni like baba yako mwenyewe hata usiende kumsumbua. No, don't even him know anything. Yeah, alikuwa anakutafuta, hajai kukutafuta, na hizo ni miaka 3, ali move on na aka move on maybe na familia ambaye aliona inamfaa. And kama ali move on, usiende kumsumbua na maneno. Mnaweza enda kukimbishana na yeye, labda akuwe na yeye ni mtu wa kupenda utu tumete, hiyo tuchawi tuchawi, muweze kukimbishana na tuchawi pale na pale, ujipate tena mumeanza nini, mumeanza safari nyingine ambaye haiwezi ikaeleweka. So mimi kitu ninaweza nikasema, Paul, you are loved, you are loved, you are loved. Baba yako mwenyewe atakuja kukutafuta mwenyewe kwa sababu ya vile Mungu anaenda kukutendea, kwa sababu mbele kuko sawa. Kwa hivyo uangalie mbele. Yes, mbele kuko sawa kabisa. Mbele kuko sababa, ya? Yani mbele kuko very fiti, kuko fiti kabisa. So ukiangalia mbele na usiangalie nyuma chenye uliacha kwa baba yako, ama why walikufukuza, why ali nini shamba, vitu kama hizo. No, don't look about that, but look what God is going to bless you with, because I really believe that unaenda kubarikiwa na vitu nzuri, vitu za dhamana, vitu ambazo zinapendeza, vitu ambazo hazina nini mboe mboe nyingi, vitu ambazo hazina mboe mboe nyingi. Kuna kijana ananichekeshaga sana, anaitwa Bobby, anapenda kusema huyo ana mboe mboe, wacheni mboe mboe. Yeah. So Paulo, wacha mboe mboe. Usiende kutafuta vita na baba yako. Saa hizi sasa tafuta mali yako kama kijana. And me, I can assure you 100% and I can assure you 200%. What is ahead of you is bigger than what you left behind. All right? And I can assure you 100%, the blessing that God is going to press on your head, the blessing that God is going to give you is a blessing that you will count and count and count until you can't count again. All right? Ni blessing ambazo hata wewe ukiangalia hivi zitakuwa zinakuchoma macho kwa sababu ni blessing nyingi sana. Don't forget, Mungu ameweka kitu ya maana ndani yako. Na and then don't forget, una professionalism yako. And don't forget again, you have a very big family whom are not local but internationally. And they also don't forget, you have a brother, which is Senior David. Na I know mutawalk the journey together. The journey will be greater. Yeah, the journey will be sweeter than the journey you have walked alone. Because the journey you've been walking, it was a journey of sorrow. The journey of, the journey ya milima na mabonde, milima ambayo ilikuwa iishi, mabonde ambayo ilikuwa iishi, unaona?
Safari ulitembea pia ilikuwa safari ambayo iko na mashida nyingi sana. Lakini wakati unapomtegemea Mungu, wakati unapo saizi sasa mtegemea na kuambia njia zako zote zitaenda zimenyoroka vizuri. Njia zako zitaenda ni kama yani zile njia, yani we mwenyewe hata ukiangalia hivi baka unasema, oh yes, nilikuwa hapa ni wapi? You know, like hapa ni wapi? Na utakuwa umefika hapo kwa jina la Yesu Kristo. Yes. So, and I am also thankful for your mom. Ako very humble by the way. And si tule tumama tunakujaga tukiwa tumetumwa na shetani, tunakuja hapo hivyo, we mlikuwa mmeficha mtoto wangu wapi? Mlikuwa mmefanya nini? Karibu waongee kama wanatabika. But I'm so thankful, like we have your mom. By the way, she speak like you. She's humble like you. Ni vile shetani tu alikuwa tu amekupotosa, kwa sababu wewe ni mtoto ambaye Mungu amewekea kibali kikubwa sana, kibali ambacho kina nguvu sana, na ndio maana unaona vitu kama hizo. Na let me tell you, ukiona nini hata mamako vile hiyo miaka yote amekaa hajakaa vizuri, huyo ni baba, nimesikia alimuumiza macho, na wewe ndio huyo ukaenda huko ukafanya vitu zako huko. Haya, naye nini, your mom hata hana nyumba, hana mahali ya kukaa, ni vibanda. But let me tell you, there is something God will do, you will be shocked and you will say yes, Jehovah God, kumbe ni hii ni kitu ambacho ulikuwa umeniwekea, kitu cha maana maishani mwangu. Mimi najua kinaenda kutimia hivi karibuni, na mimi najua it is not far from where we are. Mungu anaenda kutenda. So Mungu akutendee zaidi, na tunakuombea sana sisi kama wamama. Sisi kama wamama, we have a motherly love. We have a motherly love ile tunasema tunakuombea na tunakupenda kama mother, unaona? Hatukupendi yani ile ya kukupenda yani lazima utuchukue by fire by force, no. Tunakupenda kwa upendo wa Mungu because hiyo ndio heshima ambaye itadumu tena sana. Na pia tunakuombea sana upate familia ambayo utakaa nayo, na vile mama yako amepitishia mama yako mashida na kumchapa na vitu kama hizo, upate familia ambayo wewe utamake a change in your life and a change with your family. I mean like your wife and your children, because you will have children, yes. And kuna kastori nilisikia ka nini Obinna show, ama anaitagwa Obinna. Obinna ni kijana pia na yeye alikuwa na nini, ameteseka sana ama amepitia majanga nyingi sana na baba yake. Hata mahali alisema kwamba haongeagi na baba yake mzazi, they don't talk, they don't see eye to eye. Na pia alikuwa hana ile fatherly love kutoka kwa baba yake, you see. But today angalia Obinna. Obinna ako na baby mama wengi sana, lakini he is the most loving father on earth. I mean not on earth but in Africa. Because si Waafrika wengi wako na hiyo upendo na watoto wao. Yani ako na baby mama tofauti, lakini anapenda watoto wake to death. Anawapeleka mpaka shule, anafanya everything and everything. Who is that God? See that is a very powerful God. Yeye alilewa babake, yani kishagrabagara na baba yake, but yeye analea watoto wake kwa upendo. Now it is you, Bravo. Why I say that is you, Bravo. Now you have your mom, and now you are going to get a family. And the family you are going to get is you now. You just make a change. Don't treat your wife or your family the way your dad treated you with your mom. Now you are the one who is going to make a change so that you can make a difference in your area or in your, because also I heard what you say that even in your village kulikuwa yani hakuna mtu alikuwa anashughulikia mwingine, hakuna upendo. I do understand, but remember kuna watu wanaanzaga yani ile maisha, lakini Mungu anawapea maisha ambaye inakuja kudumu na maisha ambaye iko na mwelekeo mzuri. So our son, Paul, it is not in vain. And yes, Paul, what I want to say is that it is not in vain, and you are not forgotten by God. You are loved, loved so, so very much. And I believe that the time is coming where you will see that ile kitu ambacho kilikuwa ambacho kina yani kutugugia na huko na huko, ni kitu ambaye Mungu alikuwa anataka ndio ukuwe na testimony. Unaona, ukuwe na testimony. So angalia hiyo testimony kama ya huyo nani anaitwa Obinna, wewe ukue nini na wewe ukue the big change. You make a change to your own family, okay? And we will be here as a family, as a mother, to guide you and encourage you. And where we can, we can lead you if we can. Maybe I am not the right person maybe to guide you, but a lot of people outside there, watu ambao wana masomo mazuri, psychologist, watu makansela who will stand with you until you stand again and they know that you are loved, you are amazing. Yes, unaangalia kioo chako kila siku ukiamka na unasema, unajiangalia na unasema, this, the person I'm seeing on the mirror, this is not the Bravo who used to do bad thing. This is now the Paulo, the blessed Paulo. Eh? Na unasema hata ukistep out unasema, I'm stepping out as a Paulo and I need a change in the world. I need a change in my family and I need a change to the people who is around me. And that is what you are going to see God doing in your life. Okay? So Paulo, kama vile uliambiwa hapo hivyo, usiende kushughulikia hiyo shamba ya your dad. Wacha dad yako juu ako alive, wacha akae na shamba yake. Ye mwenyewe akitaka akupatie, atakupatia. Juu ukienda pale hivyo, I believe mtakuwa na vita, kwa sababu uwezi, you cannot come from nowhere after 3 years, after 3 years just from nowhere, and then you go boom, you get a shamba. I need a shamba for my mom. No, you can't. So hiyo itakuwa ni vita, itakuwa ni mfurutano. Ndio upate ile shamba, lazima kutakuwa na mfurutano. And that is why I'm saying leave everything to God and start afresh, na utaona vile mambo yako itakuwa mazuri. Mambo yako itakuwa even more than what you've been even having or dreaming for. Utasahau mpaka hizo pesa sijui 150 million, because God is going to bless you even with more as the time coming. Mimi huwa nina believe in God 100%. If I want something or I want to pray for something, me I believe we serve a living God. Na huu Mungu ambaye tunaomba si Mungu ambaye hasikii, si kisiwi, ni Mungu ambaye anasikia. Si Mungu ambaye ni kiwete, anasikia na atatuma mtu atembee kwako na atatenda. Ni Mungu ambaye anaona yale ambayo umepitia. Na saizi umekubalika na watu na umekubalika na Mungu. Umekubalika hapa duniani na umekubalika mbinguni. Unaona? Na umesamehewa hapa duniani na hata mbinguni umesamehewa. You see? So now you don't have to worry. Now you need actually to be rejoicing. Na ukilia unalia machozi ya furaha, machozi ambaye ina nguvu. Yani ukilia nyakati zote kuwa unalia, yani unalia kama hako katoto ambako ni very innocent, like nothing ever happened. Ukithank God, ukiambia God thank you, mahali niko naona mwangaza, mahali nilikuwa kulikuwa na giza, and then now I want to continue seeing the light of God. And utaona mambo itaenda ikibadilika, mambo itaenda ikikuwa mazuri, and that is our prayer to you, our son Paul. Yes, kuna wamama wengi pale nje, na by the way wako international, si local, kuna local, kuna international. So you are going now to be mentored with the women with love, Men with love, they are all over the world. Sisi wote tunakujua, you will not need to explain yourself. No, you will not need to explain yourself because we know you. So ukikutana na mtu, si lazima uambie mtu like me, I did, because I believe your mom know a little bit about what you are doing outside there. I believe that. Yes, manake hawezi akakuja all the way from Machakos ama huko Ukambani, anasikia kijana wake ati anaonekanaga huko kwa ma TV bila kujua anaonekanaga akifanya nini. Na mjue mwenye alifikishia mama yake hiyo ripoti kwamba tunasikiaga mtoto wako ako pale nini, ako pale kwa ma TV. Mnaelewa? So mwenye alimfikishia kwamba tunasikiaga your mom na tunasikiaga your son ako pale kwa TV, na akaweza kujua mpaka akapata namba mpaka akakuja kwa Senior David. That mean huyo mtu lazima alimwambia tunasikia alikuwa akifanya mambo hii na hii na hii na hii. So mama yake si mjinga, lazima anajua what his son been doing. Okay? Hata kama alikuja pale anauliza kwani ulikuwa wapi, ulikuwa kwa polisi, lazima anajua kidogo about that. That I can guarantee you 100%. And we are praying like yule mama, yani ni mama ambaye anaelewa, ye hata hana shida kwa sababu ameambiwa tutakaa na your son alafu utamchukua baadaye. Okay? Baadaye kama kuna vile vitu ambayo wanafanya ndio watamchukua. So she is very humble and I'm so amazed on her acceptance, cause already she know like mtoto wangu alikuwa anafanya hii na hii. Lakini unaona kama ni mama ambaye alikuwa na perepere mingi, angeuliza, angekuwa anajua vile anajua, lakini bado angekuja na hizo perepere zake like mbona kwani mtoto wangu alikuwa wapi? Kwani mumemweka jela? Kwani alikuwa mwizi? Kwani alikuwa amefanya nini? But she is so humble because she knows something. She knows something. So hawa si watu ambaye hawajasoma. Mnasikia hata Kiswahili yake si Kiswahili mbaya, by the way, ako na ile sauti ya Bravo, ile calm. And ni mama ambaye pia anajua English. Hebu imagine kwa hiyo situation yao ambaye huyu mama amesema hawana nini, hawana nini, hawana chakula nini na nini, lakini kijana wao ameweza kusoma vizuri. Oh, alisema ni uncle ambaye amemfundisha. Yes, si mnaona? Saa zingine unaona unaweza ukakua huko katika ile hali ya kutojiweza we mwenyewe. And then angel wanatokea. Hata kama si wewe utasomesha huyu mtoto wako, mtu mwingine anatokeshea na anaweza kukubadilishia maisha. Sasa unaona hata kama ile familia hawakukuwa na uwezo, lakini uncle wa huyu Paulo walimsomesha. Si mnaona huyu ni kijana very learned, eh? Anaongea very good English, Swahili yake iko na top notch. Hiyo English nakwambia, yani hata akiongea tu hivi you just know this is a learned friend, you know, learned, you know. That's so amazing, and I'm so loving that. And of course nini, kuna watu pia wanaendaga shule hata wanafika ma university vitu kama hizo, lakini kama watabakia na ile Kikuyu, kuna ile Kikuyu itabakia ndani ya ile Kizungu. Of course kuna wengine hata wanaenda America na wanakaa mpaka 20 years. Kuna wengine wanaenda UK, hata Australia, wanaenda huko na wanakaa miaka mpaka 30, lakini wakiongea utasikia wako na Kikuyu, huyu ni Mkikuyu. Kuna wengine utasikia yani wanakaa nchi ambazo wanaongea Kisungu na wako 30 years ama 25, lakini bado utasikia hapa kuna Ukamba, kuna Mkamba hapa ndani kwa hii English. Kuna hapa hivi Mkisii. Kuna Mkisii kwa hiyo nini language, language. So lakini kwa Bravo it's not very easy. Hauwezi uka understand like the guy is a Kamba, he's a Luo, or he's a who, because English yake iko top notch. Yani vile anaongea, yani mpaka unaweza ukasema oh wow. Yes. So nini kama hujajua ni Mkamba ama ni wherever, hata sisi tulikuwa tunagezi, mara tunasema ni Mjaruo, mara tunasema ai ni Mkikuyu. Yani alikuwa hata hajulikani cause Yani hata vile alikuwa anaongea hakuna mtu angeweza kuguess like this guy he's from which side of the country, but tumekuja kujua ni Mkamba. God bless you, our son. We love you so much.